Tunahitaji hela bro, in reality. Na mashabiki zangu watanisamee sana katika hili kwa sababu nimewadisappoint kwa namna ndogo, lakini bado kazi ipo ya Superstar. Wanatakiwa waende kwenye application ya Bongolix wakatusupport. Unajua wakienda kwenye application ya Bongolix sio kwamba watakuwa wameenda tu kuangalia Superstar, watakuwa wameenda kutusupport sisi. Kwa sababu wanapoenda kulipia wenyewe na kutazama ile kazi, sisi tunaenda kupata trusting ya watu kuendelea kuwekeza kwetu. Wataona kumbe ukifanya kitu na Donta kina biashara.
E bana, nachokusii kitu kimoja tu, hakikisha unagusa button iliyoandikwa neno subscribe kuwa mwanafamilia wa Gamba TV. Na mbele yangu nipo na Kevin, mmoja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye YouTube. Mimi sina haja ya kumuelezea sana. Kilichonifanya nimtafute ni baada ya kumaliza tamthilia yake ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi, na akatuletea tamthilia ya Superstar, lakini episodi moja tu ndani ya wiki mbili hatujaona chochote. Mimi nikasema why, kuna nini? Ngoja nimtafute nizungumze naye. Bana Kevin, aje?
Safi.
Uko poa?
Poa kabisa yani.
Naona wakati tunazidi kujipata.
Namshukuru Mungu tunajistiri ndugu yangu. Si unajua tena. Hutaki kujitelekeza.
Unajistiri.
Hutaki kujitelekeza.
Kwanza turudi, nianzie kwanza hapa kwenye Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. Ni tamthilia aina gani kwenye kari yako ya sanaa toka umeanza?
Kwanza kabisa ni series ambayo imenipa mafanikio kiukweli yanayoonekana na yasiyoonekana. Lakini pia imenitengenezea trusting kwa watu wengi. Unajua hata kuaminika ni mafanikio Kwa sababu sio kila mtu anaweza kuaminika. Kwa hiyo ina historia yake kwenye maisha yangu, Mtoto wa Bosi. Yes.
Ulipoanza na tamthilia ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi ilikuwa inachukuliwa kama tamthilia ya kawaida, lakini mbeleni imekuja kuwa tamthilia kubwa na umepeleka mpaka episode 100, na watu wanasema kuwa hizi episode umekuwa unazipeleka sana kama watu wanakuwa wanachoka. Hii Superstar imekuja, tukianzia kwanza hapa, ni kwa nini ulianza kuipeleka Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi kuwa ndefu zaidi?
Unajua mashabiki hawatabiriki. Alafu unakuta katika watu 100 kila mtu ana mtazamo wake. Na kila mwenye mtazamo wake anataka ule mtazamo wake ndo uchukuliwe sasa ufanyiwe kazi. Kwa mfano, kuna mfano nilivyo posti Superstar. Kuna watu walikuwa wanalalamika mule nimeposti dakika nyingi. Nimeweka dakika 40. Yes, kuna watu walikuwa wanalalamika nimeposti dakika nyingi. Lakini hapo hapo nikiweka episode ya dakika 20, dakika 18, dakika 25 watu wanalalamika pia kwamba nimeposti dakika chache. Maana yake kuna yule anayependa dakika nyingi, kuna yule anayependa dakika chache. Kwa kila mtu anataka kile anachokitamani yeye kiwe ndio kiwe. Bila kujua kwamba sisi sasa waandaaji wanatuchanganya, hatujui tushike lipi. Mtoto wa Bosi ukienda kuangalia mpaka sasa hivi kuna watu wanadai season 2. Kwa nini wanadai season 2 na wakati wanasema episode zimekuwa nyingi? Maana yake kuna wapo waliokuwa wanapenda iendelee na kuna wapo waliokuwa wanataka iishe. Unajua hata kuna series lakini pia kuna movie. Sawa. Movie mtu ana movie yangu lisali moja hii masaa mawili nikiangalia nimemaliza imeisha. Umeshaelewa? Kuna mwingine anataka series, anataka kitu akifuatilia aende nacho, angalie kila siku. Umeona wanavyotofautiana? Kwa hiyo mtu anayependa movie aenda anaangalia movie ambayo ni short inaisha. Kuna mtu anayependa series aenda anaangalia series kama anaweza kufuatilia kitu kirefu. Lakini pia kuna mwingine hata kufuatilia hiyo movie ya lisali moja na nusu hawezi. Aenda kutafuta wale watu wa review ambao unakuta movie ya masaa mawili mtu anaisummarize na kwa dakika 10, mtu anakiangalia pale ndo anaenjoy. Kwa hiyo tunatofautiana. Mimi biashara yangu ipo kwa mtu anayefuatilia kitu kirefu. Ndio mtu nayemzingatia zaidi. Sijui kama unanielewa. Kwa mtu anayetaka vitu short, vifupi. Kwangu mimi kuna channel zipo, kuna channel tuna shoot short film sisi tuna posti, tuna Donta Plus, tuna Donta Family. Kuna sehemu tuna shoot short film. Kwa hiyo akipenda short film akaangalie pale. Lakini akija kwenye upande wa series, mimi naangalia biashara yangu iko wapi. Katika watu 500,000, watu 400,000 wanataka niendelee. Kweli nitaacha kuendelea kwa sababu ya watu 100,000? Hamna mfanya biashara wa hivyo kaka. Yes.
Hapa sasa hapa naongea kama shabiki. Ukiwa kama shabiki wa tamthilia Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi, ni kipi umejifunza kama shabiki, sio msanii?
Kwanza kila mtu kutambua nafasi yake. Mungu alivyomuumba mwanaume alimpa nafasi yake na majukumu yake. Pia alivyomuumba mwanamke alimpa nafasi yake na majukumu yake. Matatizo mengi sana yanatokea pale ambapo mmoja kati ya hawa anasahau nafasi yake na kutaka kuchukua nafasi ya mwenzie.
Labda mwanaume anaacha nafasi yake anataka kuchukua nafasi ya mwanamke, ndio anapotokea mabalaa kibao hapo, wewe mwenyewe unaona. Lakini pia mwanamke anapoacha nafasi yake na kutaka kuchukua nafasi ya mwanaume, pia anatokea mabalaa mengi sana. Kila mtu akitambua position yake na akaishi kwenye nafasi yake, basi hakuna matatizo yote yanaweza kutokea. Kwa mfano, kwenye Mtoto wa Bosi ukiangalia, mimi nilisimama kwenye nafasi yangu kama mwanaume, Loveness alisimama kwenye nafasi yake kama mwanamke. Na ndio maana kwetu sisi umeona hazikuwa zinatokea shida ambazo hazitatuliki. Lakini kwa Tina alitaka kuchukua nafasi ya mwanaume awe nayo yeye. Na ndio maana umeona kwake akawa anatokea matatizo mengi ambayo yanashindwa kuwa solved. Yes.
Ukiwa shabiki, bado tuko hapo, ukiwa shabiki kati kwenye mahusiano ya Kevin, ukiwa shabiki sasa mahusiano ya Kevin na Loveness, ukiwa ni shabiki ni kipi umejifunza kwenye yale mahusiano?
Heshima, kuvumiliana, na ndio narudi pale pale. Yaani swali ninalokujibu linabeba maana ya maswali yako karibia yote ambayo utaniuliza kuhusu hilo. Kwa nini? Hata kwenye ndoa, mume akitambua nafasi yake na majukumu yake, mwanamke pia akitambua nafasi yake na majukumu yake, hiyo ndoa itadumu kwa miaka mingi sana. Lakini pale mmoja atakapotaka kubeba nafasi ya mwenzie aivae yeye, ndipo mambo yanapoenda kuharibika. Vitu viko wazi kabisa, mwanamke majukumu yake ni haya, nafasi yake ni hii. Mwanaume majukumu yake ni haya, nafasi yake ni hii. Ukitaka kuleta sijui masuala sijui ya haki sawa, sijui masuala ya mfumo dume, sijui umefanya nini nini, unaharibu mambo. Hata vitabu vya dini Mungu alivyoweka mpangilio wake wa majukumu kwa mwanadamu hakukosea. Alikuwa anajua kabisa ni kwa mfumo huu hapa hawa wataishi kwa amani, lakini kwa mfumo huu hawa hawatakuwa na amani. Kwa hiyo kwenye dini watafundishwa mfumo huu hapa. Sasa we nani unataka kubadilisha hiyo mifumo? Kwa hiyo mimi kwenye Mtoto wa Bosi nimejifunza vitu vingi, lakini pia kama mwandaaji lengo langu ilikuwa ni kukumbusha hadhira kwamba kila mtu anatakiwa atambue nafasi yake na position yake. Ukijua nafasi yako huwezi kutamani gari la mtu mwingine. Ukijua nafasi yako huwezi kutamani mke wa mtu mwingine. Ukijua nafasi yako huwezi kutamani kuwa mtu fulani, kwa sababu kila mtu Mungu amempa kitu chake. Unapotamani kitu cha mtu mwingine unaharibu ufunuo wako. Sijui kama unanielewa.
Na turudi sasa kwenye thamthilia ya Superstar. Thamthilia ambayo uliposti na ilikuwa na promo kubwa na ilikuwa na quality kubwa, ilikuwa na wasanii kama ilivyo jina lenyewe Superstar, na ilikuwa na vitu. Episode ya kwanza tu, yes, tuliona kuna kitu, kwa sababu tuliona kabisa hii thamthilia inakuja kumfunika ama inakuja kuziba pengo la Mtoto wa Bosi, kwa sababu pengo la Mtoto wa Bosi ilikuwa thamthilia kubwa. Nikajiuliza Kevin akitoa hii thamthilia ikiisha anakuja na kipi cha kuweza kuwaonyesha mashabiki kuwa yes amezamilia. Ukaja na Superstar, ikawa ni thamthilia, of course mapokezi yake ya kwanza tu ilikuwa ni promo tu, ilikuwa ni thamthilia ambayo ilipokelewa vizuri. Kumekuwa na vitu vinajiuliza takriban wiki mbili, why, kwa nini thamthilia ya Superstar haionyeshwi tena ama iruki kwenye episode? Kuna siku ulitoa tathmini ukasema itakuwa inaruka mara mbili kwa wiki, lakini baadaye ukaenda TikTok na kusema haitoruka tena. Tuweke watu wazi hili, thamthilia ya Superstar ipo ama haipo?
Kwanza kabisa natamani kwenye hii topic watu wanielewe vizuri sana. Mimi nina vision, nina matamanio nifike wapi na kwa nini nifike sehemu fulani. Kila kitu changu ninachokifanya nakuwa tayari nimesha target kwamba hiki kitu nakifanya lengo kinifikishe sehemu fulani. Ikitokea sijafika basi nitarudi chini kuangalia nilikwama wapi. Next project nitaangalia kile kilichonifanya nikakwama kwenye project ya kwanza, nitasahihisha kwa ajili ya kwenda kwenye project nyingine. Kuna kazi ambazo mimi huwa nazifanya najua kabisa hii inaenda kupata viewers wengi YouTube. Sijui unanielewa? Na kuna kazi huwa nafanya kabisa najua hii huenda demand yake isiwe kubwa YouTube, lakini nje kwenye masoko mengine itakuwa na demand kubwa zaidi. Ukiangalia series zangu nyuma, watu wanaofanya nao kazi mimi wanajua. Naambia kabisa hii hapa kazi inaenda kuhit YouTube, kwa sababu YouTube kuna kazi za upepo unajua. Yaani zile ambazo zinaenda na upepo. Upepo umevuma, vu, na zenyewe zinavuma nao. Umeshaelewa eh? Mimi kama mwandaaji wa film kuna level natamani kufika. Unajua YouTube bro, in reality tunapata pesa ndogo sana. Pesa ambayo kufanya uwekezaji mkubwa inakuia ngumu, kwa sababu sisi tuna team, tuna watu. Hawa watu maisha yao yanategemea hii kazi tunayoifanya. Ifike mwisho wa mwezi mtu umpe hela aende akatumia na familia yake kafanya kazi.
Sasa mimi nataka kuinvest tu, kuinvest tu, kuinvest tu afu kwenye kazi ambayo return inakuwa ni ndogo. Siwezi kuendelea kusurvive na hawa watu, watanikimbia, wataangalia maisha mengine, wazazi wao watawaambia hicho unachofanya hakilipi, nenda kajaribu kufanya biashara fulani. Unaona? Kwa sasa mimi kwa matamanio yangu natamani niwe na masoko mengi, niwe na masoko makubwa. Leo hii media zilizopo nchini hapa zinione, zione kwamba zinaweza kufanya kazi na mimi, ziniamini. Sawa? Ili income iwe inaeleweka, pesa iwe ya kueleweka, niweze mimi kuwalipa watu naofanya nao kazi na wenyewe waweze kuendesha maisha yao na familia zao. Unaona? Kwa hiyo nilipofanya Superstar nilitarget masoko ya nje na YouTube. YouTube tayari nimeshatengeneza jina kubwa, watu wananijua na subscribers zaidi ya milioni. Umeshaelewa eh? Hii fan base niliyoitengeneza YouTube naitumiaje? YouTube wanalipa hela ndogo bro. Yaani kwa viewers 1000 wa YouTube unapata $1. Viewers 1000 wa YouTube unapata $1, ambao kila viewers 1000 maana yake unaingiza shilingi 2000. Sasa hem calculate unatakiwa uingize viewers wangapi ili kwenye episode moja upate milioni 5. Unaona jinsi mambo yalivyo ni magumu. Na una timu ya watu. Kwa hiyo mimi nafanya kila kitu ninachokifanya nakuwa nimesha target. Nilienda kufanya Superstar nia kwamba nizionyeshe media zingine ama niwaonyeshe wawekezaji kwamba mimi naweza kufanya kitu fulani wakinipa nafasi. Na kweli baada ya kufanya Superstar nikapost episode ya kwanza. Nilipopost episode ya kwanza nakwambia siku ya kwanza, siku ya pili najiandaa kwenda kupost episode nyingine, nikapigiwa simu. Kwanza na media ambao kuna media moja kubwa tu hapa nchini kwetu. Wakanitafuta. Wakaniambia hii kazi bwana ishushe YouTube alafu submit kwenye media yetu. Submit kama demo. Umeshaona? Mimi nikakaa nikafikiria, nikaona fine, nikasubmit, lakini kazi sikuifanyaje? Sikuishusha. Nikakaa nikatulia, baada ya muda tena nikaja nikapata email nyingine. Ndio nilipata email ya Bongo Leaks. Bongo Leaks walivyo nitafuta wakanielezea kuhusu Superstar, wakaniambia vision yao na wakaniambia wanatamani ikae kwenye application yao kwa sababu application yao ni ya malipo. Kwa hiyo income zitakuwa kidogo ni tofauti na YouTube. Lakini pia watanipa budget ya uendeshaji wa hiyo project. Project pale imetumia budget kubwa sana kuendesha ile project. Unaona? Ki YouTube bro nakwambia. Yaani sio watoto boy, sijui kama kuna mtu anaweza akafanya hivyo, akafanya uwekezaji ambao mimi nimeufanya kwenye Superstar. Ukifanikiwa kuiangalia Superstar mpaka episode ya 10 utaelewa ninakwambia nini. Unaelewa eh? Quality ya wasanii, location, story, ma DOP. Wewe mule DOP nimemtumia Faridi Uwezo. Faridi Uwezo ni DOP mkubwa, yuko toka anashoot toka kina Kanumba huko enzi hizo. Umeshaelewa? Lakini hata director nilomtumia, nimemtumia director ambaye anafanya series za media. Kuna kiwango ambacho ubora ambacho nilikuwa nafanyaje nakitaka. Kwa hiyo pesa ya uendeshaji ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo target ilikuwa masoko ya nje watuone. Masoko ya nje kweli wametuona, wametuita. Baada ya kutuita wakanipa mkakati wao, nikaona it's fine, tunaweza tukafanya kitu. Nilipokuja kupost episode ya pili, hawa watu nilikuwa bado hawajafanya payment. Unaona, unajua mimi nishatafutwa na watu wengi, kuna wengine hawako serious. Watu wanaweza kukusimamisha, wakaisimamisha kazi yako, afu baadaye wakaja kuanza kuleta tena story. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasubiria kwanza mpaka tutakapo sign huo mkataba ndo nitajua hii biashara ipo ama haipo. Nikapost episode ya pili. Baada ya kupost episode ya pili akanitafuta mkurugenzi wa Bongo Leaks. Akaniambia bwana usipost hii kazi, kazi sipo kwenye mazungumzo, tunaomba uitoe. Nikamwambia mimi siwezi kuitoa mpaka mkataba utakapokuwa umesainiwa. Wakaniambia sisi tuko official, tunajua tunachokifanya, ondoa wasiwasi. Nikamwambia wasiwasi mimi lazima niwe nao kwa sababu kuna wengi wamepita nyuma. Kwa hiyo tukawa kuna kamvutano kidogo. Baada ya siku mbili kweli tukaingia tukasaini mkataba. Tukaingia tukamaliza mambo yote, nikafanywa payment kabisa kabla hata ya kusaini mkataba. Wakalipa, wakaniambia tunaandaa utaratibu tuweze kusaini mkataba kwenye place. Tuandae place usaini mkataba. Nika confirm sawa. Kwa hiyo baada ya kunilipa mimi nikashusha kweli ile episode ya pili. Umeona? Tunahitaji hela bro. In reality, na mashabiki zangu watanisamee sana katika hili kwa sababu nimewadisappoint kwa namna ndogo. Lakini bado kazi ipo ya Superstar. Wanatakiwa waende kwenye application ya Bongo Leaks wakatusupport. Unajua wakienda kwenye application ya Bongo Leaks, sio kwamba watakuwa wameenda tu kuangalia Superstar, watakuwa wameenda kutusupport sisi. Kwa sababu wanapoenda kulipia wenyewe na kutazama ile kazi, sisi tunaenda kupata trusting Ya watu kuendelea kuwekeza kwetu. Wataona kumbe ukifanya kitu na Donta kina biashara. Wataendelea kuwekeza. Wanavyoendelea kuwekeza, mimi nitaweza kulipa watu naofanya nao kazi, nitaweza kulipa crew, nitaweza kuboresha production zangu, umeshaona, nitaweza kuboresha kazi zangu. Itafikia hatua watakuwa wakiangalia Donta au wakiangalia kazi zilizopo Donta, ni kama wanaangalia wa Korea, kama wanaangalia Wahindi, kama wanaangalia Hollywood huko. Na tutaweza kufika mpaka kwenye mipaka yao, kwa sababu it's very easy kwa upande wangu mimi kufika pale. Kinachonikwamisha ni mtaji. Capital hakuna.
Unahisi ni kipi kiliwachelewesha nyinyi ma YouTubers kupata platform kama hizi ambazo zinaweza kununua kazi zenu na kuonyeshwa sehemu tofauti? Kwa sababu mmekuwa watu wakifanya, nikisema miongoni mwa wasanii ambao wanashuti kwa quality nzuri, wasanii wakali, naweza mkaa kama watu kama 7 8 kwenye YouTubers, nikiongezea wewe, Chinga, LK, wakina Klambo, wakina nani, wengine wamekuwa wanafanya ili mradi liende. Kikubwa umesema ni budget. Umekuja watu wamekutia budget. Nataka tujue Superstar utakapoimaliza unakoirusha kule kwenye Bongo Lyrics, umesema itarudi kwa Donta TV tena?
Kwanza kabisa nianze na swali lako la kwanza. Huwa mimi nasisitiza sana kwenye uwekezaji. Uwekezaji ndo unaonyesha userious wa kile unachokifanya. Na nielewa eh? Kwa sababu hata kuwatoa wasanii ambao wanafanya kazi media kuwaleta YouTube sio kazi rahisi. Ni mpaka uwe umetengeneza trusting. Mtu aamini kabisa kwamba hii quality ya product tunayoipata huku media na huku kwa watu wa YouTube tena tutafanyaje? Tutaipata. Hakuna mtu ambaye ametengeneza brand yake kwa nguvu, kwa jasho, kwa kuhangaika, aje leo aende akashutishwe kitu cha ovyo ovyo eti kwa sababu kapewa 500,000 milioni 1. Ni uongo. Unaelewa eh? Kwa hiyo lazima umtengenezee ile trusting. Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba for this time nimeweza kutengeneza hiyo imani kwa watu. Unaona? Lakini kija swali la pili hapo ni kwamba Bongo Leaks hawajanunua Superstar. Bongo Leaks wamenunua haki ya kuonyesha Superstar ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo Superstar itaendelea kuwa mali ya Donta. Ila ndani ya huu mwaka Superstar itapatikana Bongo Leaks. Baada ya mwaka kuisha tutakuwa na maamuzi tena sisi kama Donta. Iye tuendelee na Bongo Leaks ama tuachane na Bongo Leaks, watoe kazi yetu tupeleke sehemu nyingine ama turudishe YouTube. Sijui kama unanielewa. Yaani iko hivyo sasa. Yes.
Watu wanajiuliza, mimi mwenyewe miongoni watu wanaojiuliza. Umesema thamthilia ya Superstar itaruka Bongo Lyrics ambayo ni hapo. Tunajiuliza hapa kwenye Donta TV kitatokea nini tena? Tutasubiria mpaka ile tamatike ndio Donta TV waendelee kupata kazi hapa ama iko vipi?
Donta TV si tuna project nyingi sana. Kwa sababu kwanza mimi mwenyewe ni mwandishi na story nyingi mwenyewe unavyoona nimeandika mwenyewe. Hata hii Superstar ni story yangu mimi, lakini script ikaandika Mkorea. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mkorea, sio wa Korea au unajua yeye. Ndugu yangu anaitwa Mkorea. Kwa hiyo tuna idea nyingi, lakini pia tuna energy ya kufanya kazi. Sijui unanielewa eh? Tuna energy ya kufanya kazi. Mimi na timu yangu tuna energy ya kutosha. Mfano mdogo ukiangalia kuna YouTube nyingi sana zinachipukia. Unajua kuna watu wengine paka wanajua labda zile channel labda ni za kwangu mimi, wanaenda paka wanalalamika, "Oh, unaleta makazi mengi, tunashindwa tufuatilie ipi, tufuatilie ipi." Wanasahau kuwa mimi ni msanii, sawa, pia ni mfanyabiashara. Leo umekuja Gamba, unaniambia bwana, mimi na channel yangu nataka kufanya kazi na wewe, nikulipe bei gani ushuti kazi kwa ajili ya channel yangu? Yaani hiyo kazi iwe mali yangu mimi. Mimi nakwambia nipe kiasi fulani. Ukiweza kunipa hicho kiasi, mimi nakushutia kazi na kukabidhi kazi yako hii hapa. Wewe utajua sasa uiposti YouTube au uipeleke wapi, uipeleke wapi. Kwa watu wengi mimi nafanya nao hivyo. Haiwezi kuja riziki mimi nikaikataa, kwa sababu watu wanatakiwa wajue mimi siko peke yangu. Mimi na timu ya watu na watu zaidi ya 18 nyuma yangu, ambao wote hawa watu wanasubiria mshahara mwisho wa mwezi. Kwa hiyo lazima zinapokuja deals nyingi nyingi za hela, mimi kwangu hata ije deal ya 100,000, nikiangalia tunaona hainiumizi. Nafanya. Siachi hela. Siachi hela kwa sababu mimi na team na watu. Watu ndoto zao wanategemea ndoto zao zitimie kupitia mimi. Yaani mimi ndo nimebeba maono, nimebeba vision kwamba tunaenda hivi. Nikifeli nimefelisha watu huku nyuma. Nikifaulu tumefaulu wote. Kwa hiyo iko hivyo. Donta TV hata leo hii kazi ya kuweka Donta TV ipo. Ipo. Kwa sababu si huwa tunashoot kazi nyingi tunaziweka ndani. Tutashoot kazi nyingi tunaziweka ndani. Lakini tuko bado kwenye uchambuzi, tunapembua.
Kipi kiwe kipi, kipi kiwe kipi. Hii ipi tuweke Donta TV, ipi tuweke Donta Family, ipi tuweke Donta Plus. Kwa hiyo tutakapo tunachambua, tutaona tunakuja na kitu gani. I think muda sio mrefu, hata wiki sidhani kama itaisha, watu watapata kitu kingine Donta TV aliyakuwa bado wanaendelea kuangalia Superstar kwenye Bongo Leaks. It's very very easy kwa sababu Bongo Leaks kuna kifurushi cha mpaka cha shilingi 1000. Yaani hicho ukiingia unajiagarula mule, unaangalia chochote unachokitaka. Alafu uzuri kwenye Bongo Leaks kama sasa hivi zimeachiwa episode 4 kwa pamoja. Sijui kama unanielewa. Yaani kule zinakuwa zinaachiwa kwa pamoja. Unajua sisi watu wa YouTube, watu wanaweza kutuona tunachelewa kutoa episode. Sio tunachelewa kwa makusudi. Unakuta ukitoa episode unaanza kuisubiria kwanza iingize hela kwamba leo imeingiza $20, kesho imefika $50. Unakuwa na target yako kwamba mpaka ifikishe dola fulani ndo nafanyaje, naachia nyingine. Sio tunapenda au sio kwamba kunakuwa kazi hakuna, kazi zinakuwepo, lakini pia kuna biashara kwamba hii episode target yake ilikuwa ifike kiasi fulani cha hela, ndio itakuwa at least hatujapata hasara. Kwa hiyo tunaisubiria ifike ile target ndio tunaachia nyingine.
Kuna watu wanajiuliza penzi la mtoto wa bosi itakuja season 2?
Kwa upande wangu mimi sipendagi kabisa kufanya season 2. Mimi napendaga kama ninaenda hata kama ni episode 400, utaanzia namba 1 mpaka 400. Sio kwamba naikatisha afu narudi season 2 sijui episode namba 1. Sipendagi. Lakini for this time mimi nafanya kazi na team. Unajua nyuma ni kwa maamuzi mengi nafanya peke yangu. Lakini kwa sasa hivi na timu ambayo iko very strong. Kwa hiyo siwezi kufanya maamuzi peke yangu. Kuna maamuzi nikifanya peke yangu nikija kuyaleta huku wanakataa, wananiambia hapana. Ili jambo lazima tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Alafu hakuna chochote utakachokipitisha mwenyewe kwa sababu maamuzi yako yanaweza katuathiri sisi wote kwa pamoja. Kwa hiyo lazima tushirikiane kufanya maamuzi. Kwa hiyo kama kabineti ikikaa ikaona kuna sababu ya kufanya hivyo na wakanipa sababu zinazoridhisha kweli kweli. Yaani kwa sababu mimi sipendi. Sasa mtu ambaye hapendi mpaka umfanye apende, unatakiwa ufanye kazi ya ziada. Na hiyo story ataiandika nani? Aiandike aniletee kweli niisome nipende kuifanya. Sio kazi rahisi. Kwa hiyo sidhani kama tutafanya season 2, sidhani.
Superstar ulipopost episode ya kwanza ilionyesha kuwa ni unazungumzia maisha ya wasanii hususan mnapokuwa kwenye kazi zenu za kushuti. Mle kikubwa tulikuwa na mahusiano. Maisha mengi ya wasanii mnapata mahusiano mkiwa kwenye kazi. Nataka Kelvin niambie, ushakuwa na mahusiano na mwanamke ambaye pia afanye kazi ya sanaa?
Hey, inatokea. Inatokea, ishatokeaga zamani huko. Inatokea. Unajua nikwambie kitu kimoja. Yaani mara nyingi mimi nasemaga hivi. Ukikutana na msichana njiani ukamapproach, mara nyingi unakuwa umemtamani. Kwa sababu usikutane tu mtu ghafla papo eti useme nimempenda, ni uongo. Upendo unatengenezwa na mazoea. Na ndio maana hata zamani wazee au babu zetu zamani kabisa huko walikuwa wanawaozesha vijana wao. Yaani unakuta mwanamke anaozeshwa kwa mwanaume ambaye hamjui. Afu mimi sijampenda, na ambao utampendea huko huko. Mkishakutana huko utampendea huko. Unajua kwa maanisha nini? Watu wakishakaa wakazoeana, wanapendanaga tu automatically. Kwa hata kwenye sisi kwenye sio tu kwenye sanaa, hata makazini kuna watu wanaoana wamekutana ofisini. Kuna watu wanaoana walikutana chuo. Kuna watu wameoana walikutana labda jela. Unajua kuna watu wamekutana jela. Bondi yao imeanzia huko, wameenda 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 mpaka wanakuja wanatoka jela wanarudi uraiani, bondi yao inaenda inaenda inaenda. Ndoa, mazoea, kuna vitu sasa mkishazoeana unajikuta kwamba huyu kuna vitu fulani ambavyo anavyo mimi navipenda. Umeshaona? Ama kuna mazoea, mfano ukioa, yani mwanaume aliyeoa na chunguza mwanaume aliye ameoa afu kakaa na mwanamke wake kwa muda mrefu, afu mwanamke alikuwa anazingatia yale majukumu yake kama mke. Labda unarudi nyumbani hata kama wote mnafanya kazi. Unajua kufanya kazi haiwi sababu ya mwanamke kushindwa kutimiza majukumu ya nani? Ya majukumu yake kama mke kwa mume wake. Sio sababu kabisa. Maana mimi nimeshashuhudia mimi kwenye familia yangu mwenyewe. Kuna ndugu zangu niliona maisha yao yalivyokuwa. Mwanamke tena ndo alikuwa na kazi nzuri kuliko mume. Umeshaelewa? Mwanamke ndo alikuwa na kazi nzuri kuliko mume wake. Na ni watu wazima. Lakini mwanamke anahitajika aende kazini saa 2 asubuhi, anafanya kazi serikalini. Anaamka saa 12, anaandaa chai, anaandaa kila kitu anaweka mezani. Afu yeye ndo anaenda kwenye majukumu ya.
Mume wake kwa sababu yeye kajiajiri, anaenda kazini muda wowote anaona yeye unamfaa, akiamka anakuta kila kitu kiko mezani ambacho kimeandaliwa na mke wake. Na kuna watoto, kuna wajukuu kwenye familia, makini unajua mkoani huko watu wanaishi kiukoo ukoo, yaani unakuta familia moja ina watu 20. Kuna watoto wengi ambao walikuwa wanaweza kufanya ile kazi lakini kaifanya mke mwenyewe. Umeshaona? Mume anakunywa chai, watoto ndio watakuja watatoa vyombo na nini, mume anaenda zake kazini. Jioni mwanamke anatoka kazini saa 12, lazima awai nyumbani, anaenda kuandaa chakula cha nani? Cha mume wake. Mume wake saa 2 akija saa 3 anakula chakula cha mke wake kilichopikwa na mke wake. Kila Jumapili mke yuko nyumbani, yeye ndo anayefua nguo za mume wake. Kuna mfanyakazi, kuna watoto hapo hawafui. Anafua mke. Sasa ukikutana na mwanamke kama huyo, wewe umeishi naye ndani ya miaka 2, miaka 3, ukiachana naye hauchukui muda mrefu unaanza kumisi vile vitu. Unaanza sasa kunyongea tu, ah jamani, kwa sababu mke wake kaondoka ndio maana muona yuko hivyo. Kumbe wewe kinachokutesa unaweza kaisa mazoea yale. Ukirudi nyumbani unakuta chakula, sasa hivi ukirudi ukuti. Ukirudi nyumbani unakuta nyumba imefanya usafi nini, mazingira yako vizuri, ukuti. Ukirudi nyumbani una hasira zako, kuna mtu akukwambia pole bana, endelea kupambana, mambo yatakaa vizuri tu, kila kitu kitakaa sawa. Umkuti yule mtu. Ukirudi na stress zako, unalala nazo, unaamka nazo. Hayuko kukusaidia chochote. Unaanza kummisi yule mtu. Mazoea. Kwa mazoea ndio yanatengeneza upendo. Kwa hiyo sisi kwenye kazi, kama mtu umekaa naye muda mrefu, mmetengeneza bondi, bondi imeendana vizuri, ni kawaida tu kuwa na mahusiano. Sio tu kwenye sanaa, hata makazini, hata maaskari wengine unakuta mtu ameoa askari mwenzio, amekutana wapi? Kazini.
Tukiwa hapo tunamalizia kwenye Superstar, nataka uwape sasa, uwaelezee watu kuwa Superstar watakuwa naipataje na watakuwa nailipiaje, kwa sababu kuna watu mimi pia ni mtu najiuliza hii 1000 nailipiaje kwa episode moja, kwa wiki ama kwa siku? Tupe ufafanuzi hapo kwenye Superstar, tunailipia vipi yani?
Kuna vifurushi vipo. Kuna kifurushi cha masaa 24 ambayo ni shilingi 1000. Kwa hiyo ukilipa 1000 yako ndani ya masaa 24 ukiingia unaangalia Superstar episode zote. Kama sasa hivi zimetoka episode 4, unaweza angalia zote. Lakini pia mule kuna kazi zao zingine. Mimi nazungumzia Superstar, utaikuta mule kwa kifurushi hicho. Lakini pia kuna kifurushi cha wiki na kuna kifurushi cha mwezi. And I think details zote zitatolewa namna gani unaweza kufanyaje, unaweza kulipia. Na mfumo wao umeurahisisha zaidi, unaweza kulipia paka kwa mfumo wa WhatsApp. Mimi nitakachosaidia kwamba nitaweka linki kwenye YouTube pale. Mtu akiingia kwenye link ataingia kwenye YouTube yao, ambao kwenye YouTube yao wenyewe wana hizo nanili tu za kuelezea namna gani unaweza kufanyaje, unaweza kulipia. Kuna mfumo wa kulipia mpaka kwa WhatsApp. Kwa vitu vyote na ni mfumo rahisi, sijai kuona mimi kwenye hii dunia. Mimi natumia nanili, natumia Netflix. Sawa. Natumia app zingine nyingi za media tofauti tofauti. Lakini mfumo wao ni mwepesi zaidi ya app yoyote ile na ni affordable. Yaani ni bei rahisi ambayo sidhani kama kuna Mtanzania atashindwa kulipia. Sidhani.
Kevin, sasa ushakuwa star, unajulikana na mitandao inakuwa nakuandika jinsi ninavyojisikia. Mimi huwaga nakutana baadhi ya pages zinaandika kukuhusu wewe, huwa najiuliza hivi namhusu Kevin? Mimi leo miongoni mwa nataka nifahamu kazi ya kwanza kabisa Kevin kufanya kabla hajaingia kwenye sanaa, ama kazi unaoifanya nje ya sanaa.
Mimi kabla ya sanaa nilikuwa producer, lakini kuna vitu vingine vingi nishafanya nyuma huko, nishai kuajiliwaga huko, nilikuwa nakatisha ushuru stendi. Yes, kwenye kuja utafuta. Unajua mimi nilikuwa na toka niko chali, nilikuwa napenda kutafuta hela. Kwa hiyo nishafanya vitu vingi, lakini for this time nimejikita zaidi kwenye sanaa. Yes, najaribu kutafuta namna gani naweza kuibadilisha sanaa yangu kuwa biashara. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo katika kupambana huku ni ngumu sana kujigawa tena nijitoe niende nikafanye kitu, labda mfano sasa hivi nikafungue duka, labda nauza nguo, labda nauza vitu fulani, au nikafungue kiwanda kangu kadogo dogo kanafanya kitu fulani. Tajikita sana kwenye hilo duka, tasahau hii biashara nyingine. Sijui unanielewa. Nikienda kwenye duka langu naweza nikaajiri watu wanne, watu watatu, watu wawili, mtu mmoja. Lakini kwenye hii sanaa nayoifanya nyuma huku nimeajiri zaidi ya karibia watu 20. Sijui unanielewa. Na wataongezeka kwa sababu hao watu 20, watu 18 ambao wapo. Lakini mfano kama tumeenda kushoot Superstar, Superstar wameshiriki karibia watu 35. Sasa unaona nimeajiri watu wengi kiasi gani? Ina maana naweza kuajiri watu wengi zaidi nikiwa kwenye sanaa. Ndio maana napambana kwa nguvu zangu zote kuhakikisha sanaa hii inayoifanya naigeuza kuwa biashara ya uhakika. Yes, kwa sababu ina manufaa kwa watu wengi sana walioko nyuma yangu.
Kevin, ni kipi ambacho kipendi kwenye mitandao ya kijamii? Yaani Yesu ambacho anasema mimi nikikuta mtu kafanya kwenye mitandao huwa siangalii. Vitu ambavyo Kevin huwa hapendi kuvifuatia kabisa kwenye mitandao ya kijamii.
Kwanza habari za uongo. Unajua kuna watu YouTube, unajua kitu kimoja watu wanachofeli. Na sio wao tu, media nyingi zinafeli. Hasa hizi ambazo zinachipukia. Ni kushindwa kuelewa kuwa kabla ya kupata hela unatakiwa utengeneze jina kwanza ndio upate hela. Na kwenye kutengeneza jina yani imebase kwenye kutengeneza uaminifu kwa watu. Hauwezi ukapata jina kama hujatengeneza uaminifu kwa watu.